Simba imeweza kushinda dhidi ya Bravo. Naona GB umefurahi sana. Hebu tuambie furaha yako hii inaashiria nini?
Kwanza nina furaha mbili. Nina furaha ya mtani jana, ndio maana jana sikushangilia sana kwa sababu nilikuwa nasubiria tucheze mechi yetu. Na wewe mwenyewe kama ulivyoshuhudia, sawa, Bravo amechezea za kutosha. Kwa hiyo moja kwa moja naiona Simba msimu huu tuna jambo letu. Kwa hiyo furaha ni kubwa kwa wana Simba, na ndio maana kipindi kile nilikuwa nawaambia kunyweni mtoli, nyama mtazikuta chini. Na wale wachambuzi wa mchongo nilikuwa nawaambia, nyinyi mnaosema Simba haina muunganiko, subirini muunganiko mtauona. Lakini muunganiko tunaojua sisi, muungano ushapita 1964. Simba muungano hakuna. Simba tumesajili, bosi amechana wallet, tumesajili wachezaji waliokuwa bora. Mimi nina Ateba, nina Mukwala, nina Joshua Mutale, na Steven na Augustino Okejepha, na Jincha Zawa, na Kamara nyuma. Alafu wa Bravo wanatoka vipi? Kwa hiyo ndio maana unaona tumewapiga za kutosha, Simba tumeshinda, na jana mtani amepotea tena, akapotea za kutosha, sio kupotea, kapotea za kutosha. Na mtani nilimwambia kabisa kwamba bwana huyu Ibenge, hii mechi inaenda kuchezwa na benchi la ufundi. Ibenge sio mwalimu wa kawaida. Benchi lako la ufundi ni changa kulinganisha na benchi la ufundi la nani? La Ibenge. Lakini wamekiona. Alafu mwalimu wetu sisi waliokuwa wanasema hana CV, angalia shughuli aliyotufanyia leo. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba sio timu ya kawaida. Kwa hiyo msimu huu fainali ama tunalibeba na kombe lenyewe.
Kwa hiyo GB, una uhakika kwamba ushindi wa leo unawapeleka moja kwa moja kwenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika?
Sasa unafikiri tunamwacha nani? Yaani msimu huu tunaongoza kundi kwa pointi kuanzia 16. Umeelewa? Hakuna atakayepona. Huyu tunamgeuza nje ndani. Umeelewa? Na yule Auxin ya Tunisia naye akifanya masiala anatupa pointi 4. Jumla zinakuwa ngapi? 10 tayari. Na huyu mwingine anatupa pointi 4, jumla tayari tunakuwa na pointi 14. Kwa hiyo tutaongoza kundi, tunaenda kukutana na kibonde mmoja. Tunaenda nusu finali msimu huu na tunaenda finali na tunaenda kupita na kombe lenyewe.
Kuna Zamalek.
Zamalek atuambie lolote. Kwani Zamalek haijui Simba? Zamalek haijui Simba? Zamalek 2003 tena Zamalek bora sio hii. Zamalek bora imecheza fainali ya klabu bingwa wa dunia na Juventus, Juventus ya kina Zidane, ya kina Gattuso, ya kina Cannavaro, ya kina Buffon. Umeelewa bwana? Wanafungwa 2-1, wanashika nafasi ya pili duniani. Inakutana na Simba 2003 kwenye kugombania qualify kuingia makundi. Simba anamtoa Zamalek. Hapa tunamfunga 1-0, goli anafunga Manuel Gabriel Batistuta. Umeelewa? Wanaenda kula wanatufunga 1-0, tunaenda kwenye mikwaju ya penalti, Kaseja anaweka penalti 2, tunawatoa. Kwa hiyo Zamalek anaijua Simba vizuri na tuna historia nao. Kwa hiyo si hatuna wasiwasi juu ya Mwarabu aina yoyote.
Unamwanaje Pinipini Kamara, michomo ambayo imeondoa leo dhidi ya Bravo?
Pimpi ni kama nilishawaambia. Pimpi ni Kamara ni golikipa ambaye hafananishi na golikipa yoyote kwa magolikipa wa Tanzania na East Africa hapa. Kuna watu walikuwa wanamfananisha Kamara na Diarra. Umeona magoli aliyofungwa Diarra jana? Magoli yale yale aliyofungwa Diarra ndio magoli leo ambayo saving alizofanya Pimpin Kamara. Umeelewa? Kama ile impossible engo, si ndio kama ile Diarra kafungwa kapanua miguu, watu wametia tobo. Ya pili kama ile counter attack, Diarra katoka kapishana na mpira. Lakini angalia Kamara saving alizofanya. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba Kamara ni bora kuliko Diarra. Na mtu anayemfananisha tena wakome na wakomesha wakome kumfananisha Diarra na Kamara.
Nasikia mnataka kuwapa Ayubu la credit.
Nani?
Nyinyi Simba mnawapa Yanga Ayubu la credit.
Hawezi Ayubu Blackblade akaenda kule. Ayubu Blackblade anabakia na Kamara. Labda wamchukue Manula.
Wamchukue
Blackblade atoki. Labda wamchukue Manula.
Manula, mbona kocha anamtaka?
Kocha anamtaka, lakini labda kama Yanga wanataka golikipa walete fedha. Sisi mpira si biashara, tutawauzia, lakini Diarra pale shughuli hamna. Yanga biashara msimu huu Yanga nafasi ya tatu ashiki.
Nafasi ya
Ya tatu ashiki.
hata Masiara bwana.
Nafasi ya tatu ashiki. Hata hapa TP Mazembe anakuja kumfunga tena hapa hapa. Yaani hapa Yanga kama kushinda na wale MC Alger nao vile vile sio wazuri. MC Alger ameenda kutoa sare na TP Mazembe kwao. Ndani ya Kongo MC Alger anatoa sare. Sasa Yanga anaweza akamfunga huyo. Kwa Yanga akifanya masiara mwaka huu atambulia sare mbili tu hapa nyumbani. Mechi zote anafungwa msimu huu.
Kiwango cha Fernandez Mavambo alale watawanyang'anya.
Ah we, hatuuzi. Tulishajifunza kwa Miquissone. Mwaka huu hatuuzi mchezaji mpaka tuchukue kombe. Tukishamaliza target yetu ndio tunaweza tukaanza kufanya nini kuuza wachezaji. Lakini msimu huu bosi amesema msimu huu na msimu unaokuja hatuuzi mchezaji wa aina yoyote.
Mnaongoza kundi kwa magoli mengi. Vipi ndo Hamtashuka tena labda kushika nafasi ya pili?
Nakwambiaje, Simba inaongoza kila sehemu. Umeelewa? Simba inaongoza kwenye makundi shirikisho, Simba inaongoza kwenye ligi, Simba ya kike inaongoza kwenye ligi. Kila kombe tunaongoza sisi. Kwa hiyo si hatuna wasiwasi kabisa.
Hamna sasa.
Hatuna wasiwasi.
Unazungumzaje kuhusu goli ambalo limepigwa ambalo golikipa wa Bravo imemshinda kabisa kaingia kimiani? Unazungumzaje goli hilo?
Hawezi kukamata mpira kama ule. Mpira kama ule kuukamata inakuwa ngumu. Yaani hawezi hata kidogo. Yaani mpira kama ule kuukamata ni ngumu. Kwa sababu wachezaji wa Simba wana ethics za mpira. Anajua akikaa kulia apige kushoto, akikaa kushoto apige engo ya kulia. Umeelewa? Kwa hiyo wanapata ethics za mpira kutokana na aina benchi la ufundi tuliokuwa nayo. Asingeweza kufuata kipa yoyote.
Baba Esther amezaliwa upya, Shomari Kapombe.
Na ile nilimuona tangu kuanzia timu ya taifa. Umeelewa? Tangu timu ya taifa nimemuona kwamba Baba Esther amerudi yule Baba Esther mpya. Kwa sababu anajua benchi kuna kijili. Kwa hiyo mtoto anaweza akaja akachukua nini? Akachukua namba yangu. Na ndio maana unamuona Baba Esther amefanya nini? Amefanya vitu vya ajabu. Na ile imeanzia tangu mechi ya nini? Mechi ya na wale Gine katika kufuzu kuelekea kwenye AFCON. Baba Esther alicheza katika kiwango cha hali ya juu sana.
Ukuta wenu umeonekana imara sana leo dhidi ya Bravo. Vipi, ndo kikosi kimeunganika?
Siangalia hata kwenye ligi. Hata kwenye ligi ukiangalia tumeruhusu magoli 3 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa ukuta wa Simba ndio ukuta ambao hauruhusu nini? Hauruhusu magoli ovyo. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi juu ya ukuta wetu.
Simba anamtaka huko Kaizer Chiefs.
Hatupeleki.
Ah bwana.
Lakini kuna Valentino Noma.
Wameleta mpunga mkubwa.
Ndio maana tukamletea Valentino Noma. Hata akienda Somba kwa sababu ashakata karibuni misimu 10. Mwacha aende akatafute masisi kama Yanga. Yaani mchezaji akitakiwa wewe upate kumzuia. Kama alivyomzuia Mzize, unamwona Mzize? Mzize sasa hivi anajifanya kama anafanya nini? Anaumwa. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa Simba ni timu ambayo inapenda maendeleo ya nini? Ya wachezaji. Kama wakileta mpunga mkubwa tunafanya nini? Tunawauzia.
Sasa mnaongoza ligi, mnaongoza kundi. Vipi mechi ijayo ya ligi kuu ya NBC Premier League? Nayo iko vipi?
Atakayefuata anachezea jingi, atachezea mvua. Umeelewa? Yaani mtu anayekuja mbele yetu anachezea mvua. Na kule juu hatushuki, baridi ni kali mno. Kwa hiyo kule hatushuki. Yaani kule hatutoshuka.
Leo mmeliheshimisha taifa la Tanzania. Jana Yanga wenyewe walitia dosari. Hiyo ndo faraja wa Tanzania.
Kwanza unajua kinachowaponza Yanga? Kinachowaponza Yanga mdomo. Na Wazigua wanakuambia usinene ukamala. Umeelewa? Yaani usiongee ukamaliza. Ally Kamwe alikuja Karume, umeelewa bwana? Kuja kufanya hamasa. Baada ya kufanya hamasa ya kujaza uwanja, ya kuihamasishia timu yake, mashabiki wake, waende wakaisupport timu yao. Ally Kamwe yeye kazi yake ni kuibeza Simba. Umeelewa? Akawa anaongea vitu vya ajabu ajabu. Anakuambia tarehe 27 hakuna mechi. Tarehe 27 kuna uchaguzi. Mechi iko tarehe 26. Lakini mimi nikawa nawaambia siku zote mwanaume anapokwenda kuoa mwanamke lazima kwanza afanyiwe nini? Afanyiwe send off. Kwa hiyo jana ilikuwa send off, afu sherehe ndio inafanya nini? Inafuata leo.
Walisema imesajili watoto, lakini watoto hawa ndo wanainua Simba na Tanzania. Vipi, unalipi la kusema?
Niliwaambia mpira unahitaji vitu vitatu: commitment, space na nini? Na time. Unapozungumzia time, it means we just talking about how can we defense. At what time do we defense? At what time do you hold? At what time do you attack? Sijui umeelewa? Hayo ni matumizi ya muda. Muda gani unakaba, muda gani unashambulia, muda gani unachezea mpira. Unapozungumzia space, at what time do you create a chance? At what time do you stop a chance? At what time do you use a chance? Unatumiaje nafasi? Unazuiaje nafasi? Na unatumiaje nafasi? Alafu cha tatu, commitment. Swala la kujitoa na kujituma. Sasa swala la kujitoa na kujituma linapatikana kutokana na wachezaji wadogo, kwa sababu wachezaji wadogo ndio wachezaji ambao wanahitaji kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Sasa wewe mchezaji ana miaka 40 hivi anacheza mpira ndio wapi? Mfano Khalid Aucho anacheza mpira ili ndio wapi sasa? Pacome anacheza mpira ili aende wapi? Azizi anacheza mpira ili aende wapi? Chama anacheza ili aende wapi? Lakini leo unapomzungumzia Jean Charles Ahoua, anacheza ili atoke, anaitafuta National, anaitafuta Mamelodi, anatafuta Zamaleki, anatafuta vilabu vikubwa, anatafuta kwenda Ulaya. Kwa hiyo huyu kina Joshua Mutale, kina Shemalon Shondo, Pimpin Kamara wanacheza ili wajitoe, wajitume, waonekane. Kwa hiyo wanaitumia Simba kama display in order to need to display them kwa ajili ya kupata masoko mapya. Lakini leo mtu kama Chama, unapokuja Khalid Aucho, unapokuja Pacome, hawa wanacheza ili waende wapi?
Shukrani sana na hongera kwa ushindi mnono.
Asante sana.